Tumsifu Yesu Kristo. Vijana mapendo daima. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Tunawakaribisha vijana wote kutoka dekania 11 za Jimbo Kuu la Mwanza hapa parokiani Misungwi ili kwa pamoja tuweze kuadhimisha siku ya 39 ya vijana duniani. Na Baba Mtakatifu ametoa ujumbe wa siku ya vijana duniani kwa mwaka huu uliobeba kichwa kisemacho, bali wao wamngojeao Bwana watapiga mbio wala hawatachoka. Nabii Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Kumbe kwa nafasi hii ni wakaribishe vijana ambao wameandaliwa waweze kusoma ujumbe huu wa vijana kutoka Baba Mtakatifu Francisco, na sote tusikilize tukiwa tumeketi, na baadaye tutaendelea na adhimisho la misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco kwa siku ya 39 ya vijana duniani mwaka 2024. Bali wao wamngojeao Bwana watapiga mbio wala hawatachoka. Isaya 40 aya ya 31. Vijana wapendwa, mwaka jana tulianzia kwenye njia ya matumaini kuelekea Jubilei kuu kwa kutafakari maneno ya Mtakatifu Paulo, kwa tumaini mkifurahi, Warumi 12 aya ya 12. Kujitayarisha kwa ajili ya hija ya Jubilei ya mwaka huu 2025, tunaweza kupata msukumo kutoka kwa Nabii Isaya ambaye anasema, bali wao wamngojeao Bwana watapiga mbio wala hawatachoka. Isaya 40 aya ya 31. Maneno haya yamechukuliwa kutoka katika kile kinachoitwa kitabu cha Faraja, Isaya 40 aya ya 55, ambacho kinatangaza mwisho wa uhamisho wa Israeli huko Babeli na mwanzo wa enzi mpya ya matumaini na kuzaliwa upya kwa watu wa Mungu ambao wanaweza kurudi katika nchi yao. Shukrani kwa njia kuu mpya ambayo Bwana anaifungua sasa kwa ajili ya watoto wake. Tazama Isaya aya 40, Isaya 40 aya ya 3. Leo sisi pia tunaishi katika nyakati zenye hali nyingi sana zinazochochea kukata tamaa na kutuzuia kutazama wakati ujao kwa utulivu. Majanga ya vita, ukosefu wa haki za jamii, ukosefu wa usawa, njaa na unyonywaji wa wanadamu na mazingira asilia. Daima wanaoathirika na haya yote kwa kiasi kikubwa ni vijana. Unahisi kutokuwa na hakika kwa siku zijazo na una uhakika juu ya wapi ndoto zako zitaongeza. Katika hali hii, unaweza kushawishika kuishi bila ya matumaini, kama wafungwa waliokata tamaa, msongo wa mawazo na hata kuingia katika tabia hatari za uharibifu. Tazama Spes Non Confredes ya 12. Kwa sababu hii, vijana wapendwa, ningependa ujumbe wa matumaini uwafikie kama ilivyokuwa kwa Israeli kule Babeli. Leo pia Bwana anaufungua njia kuu mbele yenu na anawaalika msonge mbele kwa furaha na matumaini, mbele hadi kufika lengo la kuungana naye Na utimilifu wa uzima wa milele. Ikiwa lengo zuri lipo, ikiwa maisha yana maana ya mwisho, ikiwa hakuna chochote kinachochota ninachopanga na kutimiza kinachopotea, basi inafaa kujitahidi kuendelea kutembea, kujitahidi kushinda vizuizi na uchovu, kwa sababu tuzo la mwisho ni la ajabu kupita kipimo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji ya jangwani. Katika hii Tumsifu Yesu Kristo. Hija ya maisha na changamoto zake. Nabii Isaya anazungumza juu ya kutembea bila kuchoka. Hebu basi tutafakari mambo haya mawili: kutembea na uchovu. Maisha yetu ni hija, safari inayosukuma kupita sisi wenyewe, safari ya kutafuta furaha. Maisha ya Kikristo hasa ni hija ya kuelekea kwa Mungu, wokovu wetu na utimilifu wa kila jambo. Jambo jema, malengo yetu, mafanikio na nafasi njiani, ikiwa hayabaki nyanzo tu, basi baada ya kuridhika kwa muda, bado yatatuacha na njaa. Tukitamani kitu kikubwa zaidi, haiwezi kuridhisha nafsi zetu kabisa, kwa sababu tuliumbwa na mmoja asiye na mwisho. Kwa sababu hiyo tuna hamu ya ndani ya kuvuka mipaka, msukuma na mara kwa mara usio na utulivu, kuelekea utimilifu wa matarajio ya juu, kuelekea hata zaidi. Ndiyo maana kama nilivyowaambia mara nyingi, kutazama maisha kutoka ghorofani haitoshi kwa ninyi vijana. Bado ni kawaida kwamba tunapoanza safari zetu kwa shauku, punde au baadaye tutaanza na hisi uchovu katika baadhi ya matukio. Wasiwasi na uchovu wa ndani huletwa na shinikizo la kijamii, haja ya kufikia viwango fulani vya mafanikio katika masomo yetu, kazi yetu na maisha yetu binafsi. Hii huleta hali ya kukata tamaa tunapohisi kukimbia kutoka kitu kimoja hadi kingine katika harakati tupu ambazo tunazifanya kujaza siku zetu maelfu ya vitu, na licha ya hili kuhisi kuwa hatuwezi kuwa kufanya vya kutosha. Uchovu huu mara nyingi hufuatana na hisia fulani kutoku kazi zetu na za maisha yetu binafsi. Hii huleta hali na kukata tamaa tunapoishi kukimbia kutoka kitu fulani, licha ya hili kuhisi kuwa hatuwezi kama kufanya vya kutosha. Uchovu huu mara nyingi hufuatana na hisia fulani kutokujali na kutoridhika, ambavyo huathiri wale ambao hawajali, kujifungia wenyewe kuona na kuhukumu ulimwengu kutoka kwa umbali bila kama kuchafua mikono yao na shida na watu wengine na maisha yenyewe. Uchovu wa vijana aina hii, aina ya simenti yenye unyevu ambayo ndani yake tumesimama, hatimaye huwa mgumu. Hatukukandamiza chini, hatukunyong'onyesha na kuzizuia kusonga mbele. Napendelea uchovu wa wale wanaosonga mbele badala ya wale ambao wanasimama bila hamu ya kusonga mbele. Suluhisho la uchovu usio ya kawaida sio kusimama na kupumzika, ni kutoka na kuwa mahujaji wa matumaini. Huu ndio mwaliko wangu kwenu. Tembeeni kwa matumaini. Matumaini yanashinda uchovu wote, kila shida na kila wasiwasi. Hatupasa kichochee chenye nguvu ya kusonga mbele, kwa kuwa ni zawadi inayopelekewa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana hujaza maisha yetu na kitu cha msingi, hutuangazia njia yetu na kutuonyesha mwelekeo na lengo lake kuu. Mtume Paulo anatumia taswira ya mwanariadha katika mbio za uwanja ili kupokea tuzo ya ushindi.
Rejea Korinto 1 mstari wa 9 aya 24. Wale ambao mmeshiriki katika mashindano ya michezo sio tu kama watizamaji, lakini kama wanariadha. Mnajua ni kiasi gani Mungu hutia ndani yake ili ikituwezesha kudumu katika mbio, kuona zaidi ya mguu na ya saa ya kusonga mbele hadi kufika lengo la kuungana nayo na utimilifu wa uzima wa milele. Ikiwa lengo zuri lipo, ikiwa maisha yana maana ya mwisho, ikiwa hakuna chochote kinachoota ninachopanga na kutimiza kitakachopotea, basi inafaa kujitahidi kuendelea kutembea, kujitahidi kushinda vizuizi, uchovu, kwa sababu tuzo la mwisho ni la ajabu kupita vipimo.
Namba 2, mahujaji jangwani. Katika hija ya maisha, bila shaka kutakuwa na changamoto za kukabiliana nazo. Hapo awali, safari ndefu za hija zilihusisha kukabiliana na mabadiliko ya misimu na hali ya hewa, kuvuka mawanda yenye kupendeza na misitu yenye ubaridi, lakini pia milima iliyofunikwa na theluji na majangwa yaliyokauka. Hata kwa wale ambao ni waamini, hija ya maisha na safari ya kufikia lengo letu la mwisho inaweza kuwa ya kuchosha, kama vile safari ya jangwani kuelekea nchi ya ahadi ilivyokuwa kwa Waisraeli. Na kwa ajili yenu nyote, wale ambao wamepokea zawadi ya imani wanajua nyakati za furaha ambazo tunaweza kuhisi uwepo wa Mungu na ukaribu. Lakini nyakati nyingine pia tunapopitia wakati wa jangwa, inaweza kutokea kwamba shauku yetu ya awali kwa ajili ya shule au kazi au kwa ajili ya kumfuata Kristo, iwe katika ndoa, ukuhani au maisha ya wakfu, inaweza kufuatiwa na nyakati za shida ambazo hufanya maisha kuonekana kama safari ngumu katika jangwa. Nyakati hizo za shida, hata hivyo, hazipotei au hazikosi maana. Zinaweza kuwa nyakati muhimu za ukuaji. Ni wakati ambapo tumaini linasafishwa katika changamoto. Matumaini mengi ya uongo, matumaini kidogo sana kwa mioyo yetu, yanafifia katika umuhimu, zinafunuliwa jinsi zilivyo, na tunajikuta peke yetu katika kukabili maswali ya msingi ya maisha bila udanganyifu. Na katika nyakati hizo, kila mmoja wetu anaweza kuuliza, ni katika matumaini gani nimeweka misingi wa maisha yangu? Je, ni matumaini ya kweli au ni viini macho tu? Nyakati hizo Bwana hatutupi. Kama Baba, yeye hutukaribia na daima hutupatia mkate uturudishao nguvu zetu upya kwa ajili ya safari. Tukumbuke kwamba kwa watu wa jangwani aliwapa mana, rejea Kutoka 16. Na kwa nabii Eliya akiwa amechoka na kukata tamaa, mara mbili alitoa mkate na maji ili aweze kutembea kwa siku 40 mchana na usiku mpaka Horebu, mlima wa Mungu. Rejea Wafalme 1:19 mstari wa 3 hadi wa 8. Katika simulizi hizi za kibiblia, imani ya kanisa imeona ikifananisha zawadi ya thamani ya Ekaristi Maana ya kweli, chakula cha kweli cha safari ambacho Mungu atatupa ili kutegemeza katika nchi yetu. Kama mwenye heri Carlo Acutis alisema, Ekaristi ni njia kuu ya kwenda mbinguni. Carlo alifanya Ekaristi kuwa hitaji lake la muhimu la kila siku. Kwa njia hii, katika muungano wa Bwana, tunaweza kutembea bila kuchoka kwa kuwa anatembea pamoja nasi. Rejea Mathayo 28 mstari wa 20. Ninawatia moyo nyote kugundua tena zawadi kuu ya Ekaristi katika nyakati hizo zisizoepukika za uchovu katika hija yetu katika ulimwengu huu. Tujifunze basi kupumzika kama Yesu na katika Yesu. Aliwaambia wanafunzi wake wapumzike baada ya kurudi kutoka kwenye utume wao. Rejea Marko 6 mstari wa 31. Pia anatambua hitaji lenu wenyewe la kupumzika kimwili, wakati wa kupumzika, kufurahi, ushirika na marafiki, kwa ajili ya michezo na kwa ajili ya mapumziko. Lakini kuna pumziko la ndani zaidi, pumziko la roho ambalo wengi wanatafuta na wachache wanapata, kwa kuwa linapatikana katika Kristo pekee. Tambueni kwamba uchovu wenu wote wa ndani unaweza kupata pumziko kwa Baba ambaye anawaambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 mstari wa 28. Uchovu wa safari unapowaelemea, rudini kwa Yesu, jifunzeni kutulia ndani yake na kukaa naye, kwa maana bali wao wamjongeao Bwana watapiga mbio wala hawatachoka. Isaya 40 mstari wa 31.
Tumsifu Yesu Kristu. Namba 3. Kutoka watalii hadi mahujaji. Vijana wapendwa, nawaalika kuanza safari kugundua maisha kwenye njia ya upendo na kuutafuta uso wa Mungu. Ushauri wangu kwenu ni huu: msiwe kama watalii, bali kama mahujaji wa kweli. Msiwe kama watazamaji wa kijuujuu, vipofu kwa uzuri unaowazunguka, msiogundua kamwe maana ya njia mnazozichukua, mnaovutia tu na matukio machache ya kupita kama ya kujipiga picha selfie. Watalii hufanya hivyo, mahujaji kwa upande mwingine hujizamisha kikamilifu katika sehemu wanazokutana nazo, kusikiliza ujumbe wanaokutana nao na kuzifanya kuwa sehemu kiu yao ya kutafuta furaha na ukamilifu. Hija ya Jubilei inakusudia kuwa ishara ya nje ya safari ya ndani ambayo sisi sote tumeitwa kuifanya kuelekea hatima yetu ya mwisho. Kwa mitizamo hii, sote tujitayarishe kwa mwaka wa Jubilei. Ninatumaini kwamba wengi wenu mtaweza kuja Roma kwa hija ili kupita malango matakatifu. Kwa vyovyote vile, kila mtu ataweza kufanya hija hii katika kanisa lake la mahali kwa kutembelea makanisa na madhabahu yake yanayohifadhi imani na ibada ya watu watakatifu na waaminifu wa Mungu. Ni matumaini yangu kwamba hija hii ya Jubilei itakuwa kwa kila mmoja wetu wakati wa kweli wa kukutana kibinafsi na Bwana Yesu, mlango wa wokovu. Ninawahimiza muendee uzoefu huu mkiwa na mitizamo mitatu ya kimsingi. Kwanza, kutoa shukrani kwa mioyo iliyofunguka ili kumsifu Mungu kwa ajili ya zawadi zake nyingi, hasa zawadi ya uhai, kisha roho ya kutafuta Kama ishara ya kiu isiyolazimika ya mioyo yetu ya kukutana na Bwana, na hatimaye toba ambayo hutusaidia kutazama ndani, kukiri njia na maamuzi mabaya ambayo tumechukua nyakati fulani, na kwa njia hii kuongoka kwa Bwana na kwa nuru ya Injili yake. Namba 4. Mahujaji wa matumaini kwa utume. Mniruhusu niwaachie taswira moja ya kusisimua zaidi ya kuongoza safari yenu. Wale wanaotembelea Basilika ya Mtakatifu Petro Roma huvuka uwanja mkubwa uliozungukwa na nguzo iliyojengwa na mbunifu na mchongaji mashuhuri Gian Lorenzo Bernini. Nguzo nzima inaonekana kama mikono miwili iliyo wazi, picha ya kanisa, mama yetu ambaye anawakumbatia watoto wake wote. Katika mwaka huu mtakatifu wa matumaini unaokuja, ninawaalika nyinyi nyote kuonja kukumbatiwa na Mungu wetu wa rehema, kupata uzoefu wa msamaha wake na msamaha wa deni zetu zote za ndani, kama katika mapokeo ya kibibilia ya miaka ya Yubilei. Kwa njia hii, kwa kukumbatiwa na Mungu na kuzaliwa mara ya pili ndani yake, ninyi pia mnaweza kuwa mkono iliyofunguliwa na kuwakumbatia marafiki na marika wenu wengi wanaohitaji kuhisi kupitia kukaribishwa kwenu upendo wa Mungu Baba. Kila mmoja wenu na atoe hata tabasamu, ishara changamfu ya urafiki, sura ya wema, sikio lililo tayari, tendo jema, katika ufahamu kwamba katika roho ya Yesu haya yaweza kuwa kwa wale wanayoyapokea mbegu bora za matumaini na hivyo kuwa wamisionari wasiochoka na furaha. Tunaposonga mbele na tuinue macho yetu kwa imani kwa watakatifu waliotutangulia katika safari, ambao wamefikia lengo na sasa watutie moyo kwa ushuhuda wao. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewawekea taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Wala si mimi tu, bali na wote waliopenda kufunuliwa naye. Timotheo wa pili sura ya 4 aya 7 hadi ya 8. Mfano wa watakatifu wengi, wanaume na wanawake, hutusukuma na kututegemeza. Jipeni moyo, ninyi nyote mna nafasi maalum moyoni mwangu. Ninaikabidhi safari yenu kwa Bikira Maria ili kwa kufuata kielelezo chake muweze kutazamia kwa saburi na ujasiri katika utimilifu na matumaini yenu yote. Hata sasa kwa kudumu katika safari yenu kama mahujaji wa matumaini na upendo. Imetolewa Roma, Mtakatifu Yohane Laterani, tarehe 29 Agosti 2024, kumbukumbu ya kuuawa kwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Baba Mtakatifu Francis. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tunashukuru vijana ambao wametusomea ujumbe wa Baba Mtakatifu kwa mwaka huu. Naomba tuwapigie makofi. Kwa ufupi sana, Baba Mtakatifu anasema kwamba sisi hapa duniani tuko katika hija, tunasafiri kutoka duniani kwenda mbinguni, na katika safari kuna changamoto nyingi. Anatualika kwamba tusikate tamaa, tumtumainie Mungu, tusali, tupokee sakramenti, hasa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Basi baada ya kusikia ujumbe wa Baba Mtakatifu, nimwalike sasa Padre Kanizio Milango aweze kutuongoza kwa adhimisho la misa takatifu. Padre, karibu.
Zangu tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umependa kuvifanya upya vitu vyote katika mwanao mpenzi, mfalme wa ulimwengu. Uwe radhi kuvijalia viumbe vyote vilivyokombolewa kutoka utumwani vipate
Sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 14. Niliona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haikutakiwa kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Neno la Bwana.
Bwana ametamalaki, amejivika adhama. Bwana amejivika na kujikaza nguo. Na ulimwengu uthibitike, kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani. Wewe ndiwe uliye tangu milele. Shuhuda zako ni amini sana, utakatifu ndio uifao nyumba yako, E Bwana, milele na milele.
Somo katika kitabu cha Ufunuo. Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye
Na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Neno la Bwana.
Abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Ubarikiwe na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Pilato aliingia ndani ya Pretorio, akamwita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu?" Pilato akajibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini?" Yesu akamjibu, "Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watu wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa." Basi Pilato akamwambia, "Wewe u mfalme basi?" Yesu akajibu, "Wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu." Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo.
Mapendo daima, mapendo ndo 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 daima, mama mama. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha Dominika ya Kristo Mfalme, Dominika ya mwisho katika kipindi hiki cha mwaka B wa Kanisa. Historia ya sherehe hii ilianzishwa na Papa Pius wa 11 mwaka 1925, ambaye yeye aliingia katika utawala wake kama papa baada ya vita vya kwanza vya dunia, ambapo dunia haikuwa na utulivu, dunia haikuwa na amani, kulikuwa na machafuko na matokeo mabaya ya vita, vifo na wagonjwa na huzuni ilikuwa imetawala. Na hivyo yeye Papa Pius wa 11 akaja na sera kwamba Kristo atawale katika maisha yetu na amani ya kweli inaletwa na Kristo. Na hivyo akaanzisha hii sherehe ya Kristo Mfalme. Akaianzisha sherehe hii ya Kristo Mfalme, akaiweka iadhimishwe katika Dominika ya mwisho ya mwezi wa 10, ili lengo lake tunapoadhimisha tarehe 1 mwezi Novemba tukute tumeshaadhimisha hii sherehe ya Kristo Mfalme, ili hao watakatifu ambao wanatawala pamoja na huyu Kristo Mfalme tusherekee nao pamoja tunapokumbuka na kuwaheshimu. Lakini baadaye Papa mwenyewe huyu Pius wa 11 akaibadilisha na kuiweka iadhimishwe Dominika ya mwisho ya kila mwaka. Maanake kwamba tufunge na Kristo, lakini pia tuanze naye. Ndugu zangu wapendwa, katika masomo ya leo kama tulivyoyasikia, tumemsikia Yesu mwenyewe anazungumzia kwamba yeye ni mfalme, na anazungumza akitimiliza yale yote ambayo yalikuwa yametabiriwa na watabiri na manabii wakubwa. Tumesikia katika somo la kwanza nabii Danieli, miongoni mwa manabii wanne wakuu au wakubwa, yeye akitabiri ujio huu wa Kristo. Lakini pia katika somo la pili tunasikia ufunuo wa Yohane, yeye ambaye anawatia moyo wa Wakristo wa kwanza kabisa ambao walikuwa wanateseka kutokana na utawala huu wa Kirumi. Hasa Wakristo waliteswa na wengi wao walimwaga damu ni kwa sababu ya kukataa kumwabudu mfalme wa Kirumi, yeye ambaye sanamu yake ilikuwa imeenezwa sehemu zote, na hivyo watu waliamriwa kumwabudu, na walipokataa adhabu yake ilikuwa ni kifo. Mfalme wa Kirumi ndiye aliyepaswa kupewa hiyo heshima ya kuitwa Bwana. Lakini wako basi hawa Wakristo ambao wao walikataa, na ufunuo wa Yohane basi unatufunulia kwamba yupo Bwana wa kweli anayekuja na yeye atatawala milele. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la Injili kama tulivyosikia, Yesu mwenyewe sasa tunakutana naye na anaingia katika mateso yake. Ameenda yeye mwenyewe, yuko mbele ya Pilato. Na namna Yesu tuseme yuko mahakamani, anavyoulizwa na anavyojibu kwa akili ya kawaida, kwa kweli ni majibu tofauti kabisa. Ingawa katika majibu yake kweli anadhihirisha ya kwamba yeye ni mfalme. Pilato anamuuliza, umefanya nini? Nini umeletwa kwangu? Majibu Yesu anayoyasema, wewe wasema mimi si mfalme wa ulimwengu huu. Angalia hilo swali, umefanya nini? Yesu yeye majibu anayoyajibu, mimi si mfalme wa ulimwengu huu. Nadhani walimu unaweza ukaona hapo.
Umefanya nini? Yeye anasema mimi si mfalme wa ulimwengu huu. Na Pilato anaendelea, basi wewe kumbe u mfalme? Anakubali kwanza kwa kumwambia wewe wasema, lakini jibu anapoendelea kuuliza, anaulizwa wewe u mfalme basi? Yeye anajibu, nalizaliwa kwa ajili ya haya na nilikuja kwa ajili ya hili ili niushuhudie ukweli. Msifu Yesu Kristo. Kwa kweli ufalme na utawala wa Bwana wetu Yesu Kristo ni ufalme tofauti kabisa na wafalme wa dunia hii. Wapo wafalme ambao wamewahi kutokea na watawala wetu ambao mpaka sasa hivi wapo ambao wanaendelea kuitawala dunia, lakini yeye utawala wake, namna yake ya kutawala ni tofauti kabisa. Kwani kama tulivyosikia katika somo la Injili, yeye katika vita, wafalme wa dunia hii, wakuu wa dunia hii, inapotokea vita, wao waga wanatuma raia wao kwenda kupigana kwa ajili yao. Yeye mwenyewe hawezi akainuka na kwenda kupigana vita. Lakini tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo, hata wale ambao walikuwa anawategemea wameshamkimbia, amebaki peke yake, na hivyo anainuka yeye mwenyewe kwenda kuvipigana hivyo vita. Na katika wiki chache tulizozisikia, wapo hata mitume ambao walidiriki kumuuliza, hivi Bwana, tumeacha vyote tukakufuata wewe, sisi tutapata nini? Wanaanza kudai watakachopata, lakini hao ambao wanasema wameacha vyote na wakamfuata yeye, ilipofika wakati wa hatari walimkimbia wote. Na hivyo hapa yupo mwenyewe anajitetea mwenyewe. Ni mfalme wa namna ya pekee. Yeye anapigana na anakubali kufa kwa ajili ya raia zake, tofauti na wafalme wa dunia yetu tulionao. Wao ambao inapotokea hivyo wanatuma raia wao ndio waende wakaipiganie nchi, wakapigane kwa niaba yake. Ndugu zangu, Yesu Kristo mfalme, mahakama yake ni ya aina ya ajabu na ya pekee yake. Wapo viongozi wetu na watawala wetu, wao mahakama zao zimejaa wanajeshi na maaskari, na unapofanya kosa unaenda kuburutwa na kupelekwa huko kama ni kituo cha polisi au mahakamani. Lakini yeye mfalme wetu, yeye mahakama yake haina askari wala haimchukui mtu kumpeleka kwamba unashtakiwa. Mahakama yake yeye mwenyewe unajiona kwamba umemkosea na unaenda mahakamani wewe mwenyewe, na unapofika mahakamani unajisomea mashtaka wewe mwenyewe, na yeye hakuhukumu. Badala ya kukuhukumu tena na kukumbatia na kukusamehe lile kosa ambalo umelifanya. Na ukitoka hapo unaenda kujiadhibu wewe mwenyewe, na ile adhabu unajisimamia wewe mwenyewe. Na ninapoongelea mahakama hiyo ni katika kiti cha kitubio. Huyu ndo mfalme wetu wa ajabu na mfalme ambaye amani ya kweli inapatikana kwake. Mfalme huyu, ndugu zangu, yeye ndipo ambapo haki na amani na upendo wa kweli unapopatikana. Ndugu zangu, mara nyingi tumemsikia Yesu yeye akijiita yeye ni mwana wa mtu, yeye ni mwana wa Adamu. Anasema mwana wa mtu yeye hana hata pa kujilaza kichwa chake. Hivyo kumaanisha kwamba huyu ambaye ni mfalme na ana nguvu zote na ana uwezo wa kufanya chochote, anajiita ni mwana wa mtu, kwa maana kwamba amekaa kwetu, ameshiriki na sisi katika huzuni zetu, magonjwa, hata misiba, hata kwenye sherehe ameshiriki na sisi, na hivyo anatufahamu vizuri. Tofauti na wafalme wa dunia hii, wapo wengi wetu wanaotuongoza, wapo wengi hawajui unaposema njaa maana yake ni nini. Unaposema shida ya chakula bei imepanda, hawaelewi ni nini. Ni kwa sababu wamezaliwa katika maisha mazuri, wamezaliwa nyumbani kuna magari, wamepanda kwenda shule yale magari ya njano, na hivyo mpaka wanaenda kuwa viongozi Hawaijui hiyo shida wewe unayoisema kwamba ni shida gani. Lakini yeye Mfalme Yesu amezaliwa katika mazingira ya kawaida. Ndugu zangu wapendwa, sisi kama vijana ambao bado sasa tuna nguvu nyingi, tutumieni muda mwingi kujenga ufalme wa Mungu mioyoni mwetu. Tuko wakati wa uchaguzi, nendeni katika siasa, mshiriki katika siasa ili muwe viongozi ambao basi mtaendelea kuueneza huu ufalme wa Mungu, ufalme wa haki, ufalme wa amani. Na tunapokuja hapa, ndugu zangu, tujichotee neema na baraka za Mwenyezi Mungu, za huyu mfalme mkuu. Usije hapa kutafuta madeni, usije hapa uko hapa badala ya kupata baraka, badala yake unapata laana. Uko humu kanisani, lakini mawazo hayako hapa, upo una chati, na unapochati sasa vyenyewe, baby, umefika wapi? Misa imeshaanza, si unajua bila wewe mimi waga sisikii. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali kweli tunapokuwa mwishoni hapa mwa mwaka, tufunge na kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu ashiriki katika mipango yetu. Mara nyingi ndugu zangu, sisi unapoanza kufanya kitu waga hatumkumbuki sana Mungu, ila ukishaenda mambo yako yamegoma, ndipo sasa, Mungu wangu, kwani mimi nina nini? Mimi nina kasoro gani? Mbona mambo yangu hayaendi? Ajira sipati, sijui nini, mchumba sipati, hivi watu hawanioni. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, tunapofunga mwaka tumkaribishe Mwenyezi Mungu. Yale ambayo yamepita acha yapite, anza upya. Bado uko mdogo, bado una nguvu, bado kuna fursa kwako. Mkaribishe yeye, uanze naye, na wiki ijayo tunaanza mwaka mpya kwa kuanza maajilio. Na hivyo basi yeye mwenyewe kweli aambatane na wewe, akuongoze, uwe naye katika shida na raha, na hatimaye basi katika mahangaiko yetu tuweze kuupata uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi,
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujira wa Yesu Kristo Bwana wetu.
E Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na afya njema. Tunakuomba Mungu utusaidie sisi vijana wote ulimwenguni tuweze kudumu katika sala, amani na mapendo. E Bwana, twakuomba. E Mungu Mwenyezi, utujalie neema na baraka katika kipindi chote cha maisha yetu ili tuweze kudumu vyema katika utume wetu kama vijana wa Katoliki wafanyakazi. E Bwana, twakuomba. E Mungu, utujalie vijana wote ulimwenguni nguvu za kufanya kazi za halali za kutuingizia kipato, ili kwa neema na baraka zake Mungu tuweze kushiriki vyema katika kutoa michango yote inayohitajika ndani ya kanisa letu takatifu Katoliki. E Bwana, twakuomba. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba sisi vijana na vijana wote ambao wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali, waliopoteza matumaini ya kupona, uwajalie uponyaji ulio mkuu ili waweze kurudi katika jukumu zito la kutangaza wewe katika ujana wao. E Bwana, twakuomba. E Mungu Mwenyezi, tunaombea viongozi wetu wote Wa vijana ulimwenguni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa maombezi ya Mtakatifu somo wetu vijana waweze kutekeleza majukumu yao ya kutuongoza sisi vijana katika njia ya amani na upendo kwa kukuabudu wewe Mungu wetu uliye mkuu. E Bwana, twakuomba. E Mungu Baba Mwenyezi, tunamwombea Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, mashemasi na watawa wote wa kike na wa kiume, ili Mungu Roho Mtakatifu awajalie kukutumikia wewe na kuwainjilisha kondoo wako wafike kwako mbinguni. E Bwana, twakuomba. E Mungu Baba Mwenyezi, tunaiombea nchi yetu ya Tanzania, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tunaombea vijana waweze kushika madaraka ya kuiongoza nchi yetu, lakini katika matakwa yako matakatifu. E Bwana, twakuomba. E Mungu Baba Mwenyezi, kwa kutambua kuwa shetani yupo kazini, tunaziombea familia za vijana zilizofunga ndoa takatifu kupambana katika injili yako, lakini pia kuwaombea vijana ambao hawajafunga ndoa wako kwenye uchumba sugu waweze kupata neema yako na kuweza kuliangalia neno lako lililo takatifu. E Bwana, twakuomba. E Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea marehemu vijana wote ulimwenguni, hasa vijana waliofariki katika utume wetu ndani ya jimbo letu kuu la Mwanza, uweze kuwapokea katika upendo wako, wapate rehema kwa Mungu na waweze kupumzika kwa amani. E Bwana, twakuomba.
Ndiye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie yale tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Uzima, ufalme wa utakatifu na wa neema, ufalme wa haki, upendo na amani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na kukushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka takatifu ya milele, ili tuweze kuwa urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na wateule wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao wamekupendelea kupata neema ya msaada na maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara la upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Sikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Sala ya kutamani. Roho yangu inakutamani Mungu wangu, ndiye mwenye kunifurahisha, ndiye mwenye kuniletea heri. Unionee huruma, unifanyie neema kuu, uje kuniangalia, uje kukaa kwangu, nami nikae nawe. Amina.
Tuombe. Baada ya kupokea chakula cha uzima wa milele, tunakuomba e Bwana, ili sisi tunaona fahari kuzitii amri za Kristo mfalme wa ulimwengu, tuweze kuishi bila mwisho pamoja naye katika ufalme wa mbinguni, anayeishi na kutawala milele na milele.
Tunashukuru sana wanakwaya wetu kutoka Mwasonge. Nidhani labda kutoka Nairobi. Adhimisha siku hii ya leo ya vijana pamoja na mapadri. Kwa nafasi hii naomba niwakaribishe mapadri hawa waweze kuwasalimia na kujitambulisha. Tunaanza na Padri Maya, karibu padre.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo daima. Mapendo. Ni Padre Alex Maya, nafanya utume parokia ya Ihagu, pia ni mlezi wa vijana dekania ya Nyakato.
Mapendo daima. Mapendo. Padre John Timi Mwanaskola ni paroko msaidizi wa parokia ya Misungwi. Karibuni sana.
Mapendo daima. Padre Kanizio Milango ya Batemi Salyataginaga. Kanizio Milango ya Batemi Salyataginaga. Natoa huduma katika parokia ya Pasiansi. Karibuni sana Pasiansi.
Tunashukuru sana mapadri wanatupenda kweli. Tupigie makofi kwa mara nyingine tena. Tunao pia watawa, naomba watawa msimame. Tumeona mahali mlipo mabrother, masista, simameni mpunge mkono. Watawa, asanteni sana. Kama makatekista wetu, msimame makatekista, mpunge mkono makatekista tafadhali. Tunao viongozi wa walei parokia Misungwi, simameni mlipo mpunge mkono. Basi moja kwa niaba tunawashukuru
Siku ya sherehe za Kristo Mfalme, ambapo vijana wote ulimwenguni wanasherehekea sikukuu hii. Kwa nafasi hii ni waliki kwa pamoja kuendelea kuwa nasi kwa muda huu. Baada ya maadhimisho ya misa takatifu, tutaweza kuungana kwa pamoja kuingia kwenye ukumbi uko hapo mkono wetu wa kulia kwa ajili ya taratibu zingine. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo sana.
Kwa siku ya vijana ulimwenguni na kijimbo kwa mwaka jana, siku ya 38 tuliadhimisha parokia ya Sumve tukiwa pamoja na Mhashamu Askofu Mkuu. Tunavyomtambua ni kwamba anawapenda sana vijana, na hata leo imekuwa ni hamu yetu vijana kumuona Mhashamu Askofu Mkuu akiwa pamoja nasi. Lakini nimejulishwa kwamba kwa sababu ya majukumu mengi na mbalimbali basi ameshindwa kufika. Akaniomba niwajulishe kwamba yuko pamoja nanyi vijana. Naomba tumpigie Askofu Mkuu makofi na vigeregere vijana wote. Na yale yote ambayo tumeyaongea, tumeyatenda, tumeyaratibu, tutampelekea, basi na yeye atayatendea kazi akiwa ni baba yetu, kiongozi wetu mkuu katika Jimbo Kuu la Mwanza. Pamoja na Baba Askofu Mkuu, sote tunafarijika kuwaona vijana. Wanasema kwamba zizi ambalo halina ndama linaelekea kufilisika. Kwa hiyo kanisani pamoja na vyama vingine vya kitume, Utoto Mtakatifu, kuna WAWATA, kuna UWAKA, tunapoona vijana pia wanajitoa, wanaweka nguvu zao katika kanisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeona walivyokuwa wakiimba, wanafurahi na wanacheza. Kumbe najua kwamba tayari hapa kuna UWAKA wa kesho, lakini pia kuna WAWATA wa kesho. Vijana tunawashukuru sana. Pamoja na shukrani hizo, tuendelee kuwatia moyo vijana. Tumesikia ujumbe wa Baba Mtakatifu umejaa matumaini. Anasema pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tunapitia na vijana wanazipitia, tusikate tamaa. Tuendelee kuwatia moyo katika yale mema ambayo wanayatenda katika utume wao katika kanisa Katoliki. Wakati mwingine tunaweza tukaona tu yale mabaya tukashindwa kuona mema. Kumbe yapo mema mengi ambayo vijana wetu wanayatenda katika kanisa letu na katika taifa letu. Basi kwa hayo tuendelee kuwatia moyo katika utume wao na katika ujana wao. Tumejulishwa kwamba kutakuwa na kongamano la kanda mwezi wa 12 tarehe 11. Tukaomba kwamba kila parokia basi ijitahidi tuweze kupeleka vijana wawili wawili, wanaenda kule kukutana na vijana wengine, lakini pia kujifunza mambo mengi yanayohusu vijana. Kumbe kila parokia basi iweke nia ya kuwasaidia vijana wetu uweze kusafiri kwenda Lurenge kwenye Katoke kwenye kongamano hilo. Natumaini wazazi lakini pia na vijana, kila mmoja wetu na walezi, tutalichukua hili na kulitendea kazi. Niwashukuru wale ambao mmeweza kujitoa kwa ajili ya mfuko wa vijana. Tumesema ni kiparokia na kijimbo. Zimepatikana jumla ya shilingi 216,900. Naomba tujipigie makofi. Basi Mwenyezi Mungu awabariki nyote, awabariki vijana wote, lakini pia tunafurahi kuwa nanyi hapa Misungwi na tunawakaribisha tena hapa Misungwi wakati utakapofika.
Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba.